Ebana, mtazamaji wa NISH TV, tunakuletea tena mwendelezo wa habari ile ya huyu si mwingine ni Elon Musk, mmiliki wa mtandao wa Twitter. Aliweza kutangaza ataenda kuondoa blue tick katika zile akaunti za watu ambao wamezipata kwa njia sio sahihi, njia za ujanja ujanja yani. Alisema blue tick hizi endapo mtu anahitaji kuwa nayo lazima alipie. Ndio maana akaanza rasmi kufanya hii issue kwa ajili ya kuepusha kwa wale watu wanaozipata blue tick hizi kwa njia za ujanja ujanja na njia ambazo sio sahihi. Tunaweza kuona namna gani jamaa ameweza kuanza kuifanya kazi hii rasmi. Siku ya jana bana, siku ya jana tarehe 20 mwezi wa 4 2023 aliweza kuanza hii kampeni yake ya kuondoa blue tick kwa wale wote ambao hawajazilipia na wale wote ambao kama alivyokwisha kusema kuna baadhi ya watu walipata blue tick hizi kwa njia ambazo sio sahihi. Tunaweza kuona baadhi ya macelebrity ambao tayari wameshaathirika na jambo hili la kuondolewa blue tick zao katika akaunti hii ya Twitter. Tumeweza kuona baadhi ya majina ya watu ambao tayari, yani hawa ni macelebrity ambao tayari wameshaondolewa blue tick katika akaunti hii ya Twitter. Tumeweza kumuona Diamond, Alikiba, Harmonize, Wizkid, Burna Boy, Beyonce, Drake. Hao ni baadhi ya macelebrity ambao tayari wameshaondolewa blue tick zao katika mtandao huo. Ebana, tunaweza kuona huyu jamaa kwa sasa ameamua kuwa serious na hili jambo, maana anasema kuna watu wanazipata blue tick hizi kwa njia ambazo ni za janja janja yani. Yeah. Ebana, sisi ni NISH TV, endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu, tunatumia NISH TV.